Yes, bana, hii ni time nyingine tena tunakutana na hapa tupata nafasi ya kukutana na muuza ice cream ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wamekuwa wakiguswa na stori yake ya maisha yake. Mimi niko naye hapa, tazungumza naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake, lakini pia hata biashara ambayo anaifanya. Maybe ameanza kwa muda gani na imekuwaje ama ilikuwaje mpaka akaja jijini Dar es Salaam. My brother, mambo vipi?
Oji sana.
Shwari kabisa. Mbona kinyonge chari yangu?
Amna kawaida.
Mambo yanaenda.
Oji kabisa yenyewe.
Biashara zinasemaje?
Kupambana tu.
Maisha ni kupambana. Unaitwa nani? Kwa sababu jina lako limekuwa kubwa, watu wanakufuatilia sana kwenye mitandao, muuza ice cream, muuza ice cream. Jina lako kamili ni nani?
Naitwa Laseko Chuga.
Seko Chuga. Umekuja hapa Dar una muda gani?
Na muda.
Miaka miwili mitatu?
Sina kama miezi kadhaa tu hivi.
Kama miezi kadhaa.
Miwili hapo.
Miezi miwili. Na ulikuja Dar kwa ajili ya biashara hii ama biashara hii umekutana naye?
Nimekutana nayo tu baada ya kuja.
Ilikuwaje ukaja Dar? Kwa nini usingefanya maisha zako Arusha labda?
Unajua kila mtu ana chaguo lake kwenye maisha, kwa mimi chaguo langu lilikuwa kuja Dar.
Ulihisi tobo lako pia litakuwa Dar es Salaam?
Sikutegemea, ila mimi nahisi kwa sababu wa Tanzania labda wao ndo kila kitu. Brother.
Ukisema Watanzania wao ndo kila kitu unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba bila watu mimi si chochote. Yaani mimi sidhani kama kuna Laseko bila watu. Unajua siku zote ukitaka kwenda mbali nenda na watu, lakini ukitaka kwenda mbio uanguke, nenda mwenyewe. Utaenda kweli spidi sana, utawaacha watu, lakini hautafika popote. Unafika tu hapo mbele unaanguka. So nikisema kwamba bila Watanzania na watu wengine ambao wako nje na ndani ya Tanzania, mimi sidhani kama kuna Laseko. Yeah, sababu Laseko ni mtu mdogo sana. Laseko ni muuza ice cream. This is my real life, so sikuwagi na story nyingi sana za kumwambia mtu sijui ilikuwa ikakua. But ukweli kwamba mimi maisha yangu ndio hivi unavyoniona. I for sale my ice cream. Kwa kama kuna chochote kinachoendelea hivyo.
Baadhi ya watu wa mikoani huwaga wanahisi kuwa wakija Dar es Salaam basi watatoboa kimaisha. Haya mawazo ulikuwa nayo na wewe pia, lakini pia kwa huyu ambaye mwenye mawazo haya ambaye kwa mikoani anahisi akija Dar es Salaam atatoboa, unamshauri aje Dar es Salaam?
Kikubwa bana kwenye hii dunia kwanza ni Mungu. Yaani wewe mtangulize Mungu, kwa sababu riziki bana anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Kwa unavyotembea, unavyojaribu, unavyokuwa na uthubutu, mimi nadhani na yeye mwenyewe pia anaangalia kwamba huyu mtu nimsaidie wapi, nimshike wapi, kitu gani nisimpe, kitu gani nimfanyie. Sijui kama unanielewa, kwa sababu unajua Mungu hawezi kukupa unachokitaka wewe, anakupa unachostahili kupata. Sijui kama tunaelewana. Kwa mtu akisema ni kuja Dar es Salaam kwa sababu Laseko amekuja Dar es Salaam, na kwanza Laseko hajatoboa, unajua Laseko hajatoboa. Yaani Laseko ni mtu mmoja mdogo sana. Watu wanaweza wakawa wananiona mtandaoni labda na trend na nini wakasema dogo star. Mimi sio star. Mimi ni muuza ice cream. Yaani mimi sio star kabisa, mimi sio star hata kidogo. Sio kama kuna star anavaga hivi. Mimi sio star, tukubaliane yani. Mimi sio star hata kidogo, niangalie nilivyo. I'm not a star. Yaani mimi am a hustler. That's why unaona tu kila mahali niko. Kuna watu wengi hata nakutana nao wananiambia, dogo ushakuwa star, sio maisha yako haya. Lakini sasa ukicheki katika yeye moja na mbili yenyewe, mimi nachokiamini kitu kimoja tu. Ukiamua kwenda mahali, nenda kwa sababu roho yako imekutuma. Mimi ungeniambia kwamba nakuja Dar nije ni trend kwenye mtandao, nadhani nisingekuwa nimekuja hii miezi miwili, ningekuwa nimekuja nyuma kama miaka 10 iliyoisha. Umeona? Kwa sababu mwisho wa siku hamna mtu ambaye hapendi maisha mazuri. Ila kwa sababu sikuwa najua, ndio maana nikaja huo muda. Na pia bado sijui nini ambacho kitaendelea mbele. Ndio maana leo niko hapa na wewe tunaongea, Watanzania wananiona, Watanzania ambao wananijua pia wanazidi kuelewa wapi udogo tumshike mkono, wapi udogo anahitajika msaada. Sijui kama wananielewa. Yeah brother.
Sawa. Umetoka Arusha umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana na vitu kama hivyo.
Ulikuwa unajua ni kazi gani unakuja kufanya, lakini pia ningependa nifahamu wakati unatoka Arusha ulikuwa unafahamu unaenda kwa nani ama utafikia kwa nani?
Hiyo ni story ndefu ambayo sitakai kuikumbuka yani.
Kwa maana hii tunaweza tukasema kwa kifupi labda wakati unatoka Arusha kuja Dar es Salaam ulikuwa ufahamu utafikia kwa nani ama utakaa kwa nani?
Nilikuwa na direction, some direction, lakini end of the day ilikuja ikafikia tu mahali ikawa kwamba hivyo yani, kwamba sasa nikawa nimekosa direction kabisa. Nikawa sasa ndo nimejipata mjini, ndo mpaka nje sasa nifikie mahali ya kukutana na Brazali, ndo mpaka unavyoniona na begi langu hivi leo. Yeah. Lakini ukweli ni kwamba mimi sikuja Dar es Salaam kuja kuuza ice cream, wala sikuja Dar es Salaam kuja kushuti. Mimi nilikuja Dar es Salaam kuja kufanya vitu vingine tofauti kabisa na ice cream. Kwa sababu kwanza mimi ni fundi mkubwa wa bajaji, mimi ni dereva wa magari, ni dereva wa bajaji, wa mapikipiki, eh? I have experience ya farmer kuhusu manyanya, tomato, hizo matomato, watermelons, vitu vingi sana. Kwa hiyo kwanza yani kulingana na mimi, unajua kuna maisha ya kutrendi na kuna maisha ya mtaani ambayo tunaweza tukasema natural life labda. Kwamba kuna mtu ananijua mimi, Laseko, who is Laseko? So if anasikia maybe Laseko anauza ice cream, anaweza shangaa sana. Kwamba inakuwaje yule mwamba anafanya hivyo, unajua eh? But sasa unajua life is change. Na if life is change, naamini pia kuna siku itanitoa hapa nilipo na kwenda ngazi nyingine. Yeah.
Ulikuja Dar es Salaam ulikuwa na connection, ila connection zikapotea, ukakutana na Ali hapa katikati. Nini kilitokea mpaka ukakutana na Ali na akakusaidia na mpaka sasa unafanya biashara hii?
Ndio maana narudia kusema kwamba sipendagi kuizungumzia sana hiyo story kwa sababu inaniumiza kiasi fulani ambacho yani hivyo tu. Ukweli ni kwamba tu nilokuja nao tulipotezana. After hapo ikawa maisha yangu ni magumu sana na nini. End of the day nikapatana na Ali. Ali ndo akanishika mkono mpaka unavyoniona sasa nimesimama hapa natembelea baraka zake.
Maisha ni safari na tunajifunza pia kupitia watu. Na kuuliza hivi si kwamba kwa ubaya na nini, lengo ni kwa huyu ambaye anakutazama ajifunze, kwa sababu kuna wengi sana wana struggle na maisha mikoani huko, wanaamini wakija Dar es Salaam watatoboa. Umetoa funzo pia kupitia hilo, lakini pia naamini kwa huyu ambaye anatazama kupitia maisha yako inaweza kawa fundisho, asifanye makosa ama asifanye kile kitu ambacho kitaenda kumfelisha. Ndio maana nikaa nakuuliza hivyo kwa uzuri tu.
Sijakuelewa.
Nasema kwa uzuri, nimekuuliza swali hilo kwa uzuri, sio kuona jamaa mbona kama ana nini nini. Tunajifunza kupitia watu. Kuna challenge ulikutana nazo wakati unakuja Dar es Salaam mpaka unakutana na Ali. Kuna huyu ambaye naye anaweza akafanya makosa hayo ama anaweza kukutana na kisanga hicho kupitia wewe, anaweza akapata fundisho akikutana na hiyo afanye nini. Ndio maana nikaa nakuuliza hivyo hapa katikati ilikuwaje mpaka ukakutana na Ali, lakini pia mpaka kuweza kufanikiwa mpaka hapa, kwa sababu hii ni hatua unaweza ukawa na ndogo, lakini hatua kubwa sana.
Kwanza bwana, ngoja nikuambie kitu kimoja brother. Kwenye hii dunia, sio kwangu tu na hata kwa mwingine, unabidi uelewe kitu kimoja. Linaloisha leo ndio dogo kuliko litakalokuja kesho. Kwa mimi nilikuja kweli na watu nikapoteza mwelekeo, nikakuwa ni mtu wa kulala stendi, but siku give up. Kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba siku give up ama sikuingia kwenye makundi ya kusema bana vipi mbona unajua watu wengine wako mjini, mimi ni chalia chuga naweza fanya nini, unajua mtu anajikimbiza tu kwenye makundi kuvuta bangi na nini na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilichukua muda wangu na kukaa chini na kumuuliza Mungu, why mimi? Unanielewa? Kwa nini Mungu? Na kama basi Mungu haya ndo yalikuwa mapenzi yako, basi na iwe kama ulivyopanga. Ila kama halikuwa penzi lako mimi niishi maisha haya, basi Mungu nifikishe pale ambapo wewe unataka nifike. Sio kama unanielewa. Na ndio maana ukijaribu kuvuta hisia kidogo wakati ninapokuambia Mungu hakupi unachotaka. Kwa sababu mimi kwa wakati ule Mungu labda angeshuka aniulize, "Asa Laseko, nikupe nini?" Ningemwambia kwanza Mungu nipe chakula. Unaona? Kumbe kuna vitu vingi ambavyo Mungu anafaa kunipatia. Kwa wakati sahihi, wakati wa Mungu unapofika, hamna kinachoharibika. Walioko mikoani, vijana wenzangu labda Au sio tu vijana wenzangu, hata walionizidi ama wadogo zangu, naweza washauri kitu kimoja: kuteleza sio kuanguka. Alafu usije ukaiba kabla giza halijaingia, utakufa tu. Njaa ni kitu kidogo sana. Unajua, ingekuwa tuna uwezo wa kufungua hapa tumboni tuweke mawe, tungetia mawe humu, hamna mtu angeteseka tena. Ila kwa sababu Mungu aliamua kabisa hapa kutakuwa na mfumo ambao ni wa mmeng'enyo, ili wewe ufanye kazi, na ina maana unafanya kazi wewe unamsaidia na yule mwingine pale. Sasa hivi mimi natamani kufika mbali. Wewe umetoka kwako, umekuja kuja kunifanyia interview, pia umechoma mafuta yako, umepoteza muda, lakini lengo ni kwamba wewe ufanye kazi na mimi nifanye kazi. Ingekuwa sio tumbo ama sio nini, kila mtu angekaa kwake. Si ni kweli brother? Hakuna mtu angesaidia mtu mwingine. Nitawashauri kitu kimoja. Ukiamua kuchukua maamuzi, naenda Dar es Salaam, njoo. Dar es Salaam ni jiji la amani. Dar es Salaam ni jiji ambalo lina hela. Dar es Salaam ni jiji ambalo lina kila tabia. Wewe ukitoka mkoani, beba tu nguo zako mbili na akili, tabia utaikuta huko. Yaani wewe ukija hapo utachagua kwamba sasa niwe kibaka, niwe mwizi, niwe malaya, sijui niwe shoga, it's up to wewe. But kikubwa ukifika mjini bana, think twice.